Haleluya. Naomba uwe na Biblia, uwe na notebook yako. Amen. Baba Bwana Yesu asifiwe. Amen. Barikiwe sana. Fungua Biblia yako, uwe na Bible pamoja na notebook yako. Tuna kichwa kinachosema enough is enough. Sasa yatosha. Enough is enough. Sasa yatosha. Hilo ndilo somo letu. Sasa yatosha. Tunaangalia kile kitabu cha Yohana sura ile ya 9. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Tasoma hicho kitabu sura, lakini nitakuwa nafafanua mstari mmoja baada ya mwingine. Mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie kusoma Yohana sura ya 9 mstari ule wa kwanza. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza.
Ndiyo mtumishi, linasemaje?
Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu
Alipokuwa akipita alimwona mtu,
kipofu tangu kuzaliwa.
ndiyo
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
wakasemaje? Ehe. Ehe. Ehe.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana.
Ehe. Maadamu ni mchana, usiku wake.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Ndiyo.
Mstari wa 5, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mstari wa 5. Ndiyo. Ehe.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ehe. Ndiyo. Aliyetumwa
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
anaona.
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Ndiyo. Ehe. Wakasemaje? Ehe.
Wengine wakasema ndiye.
Ndiye.
Wengine wakasema la, lakini amefanana naye.
La. Amefanana
Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
mimi ndiye.
Basi
Hapo hapo mpaka mstari wa 9.
Amen.
Biblia inasema kwenye kile kitabu katika mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimuona. Alipokuwa akipita alimuona. Wapendwa, kuna kitu ambacho nataka mjifunze. Nimesema nitakuwa nafafanua mstari mmoja baada ya mwingine, usiondoke katika hiyo sura. Maandiko yanasema Yesu alikuwa anapita akamwona. Hakuna lolote linaloweza kutokea kwenye maisha yako mpaka Yesu amekuona. Narudia tena, hakuna lolote linaloweza kutokea juu ya maisha yako mpaka Yesu amekuona. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Luka 19 kwamba Yesu alikuwa anatoka Yeriko. Alipokuwa anatoka Yeriko, alikuwa na makutano mengi yaliyokuwa yamemsonga, lakini maandiko yanasema kwamba palikuwepo na mtu mmoja jina lake ni Zakayo. Zakayo alisikia habari za Yesu akatamani kumwona, sawa na watu wengine ambao walitamani kumwona. Akakimbia, akatangulia, akaenda akapanda juu ya mkuyu. Lakini watu walikuwa ni wengi, lakini Zakayo pia alitamani kumwona kutokana na kimo chake. Lakini Yesu alipofika eneo lile, Biblia inasema akamwona Zakayo. Akamwona Zakayo. Sijui Jumapili ya leo una shida gani? Sijui umekuja kufanya nini kanisani. Lakini habari njema nilionayo juu yako siku ya leo, Yesu amekuona.
Amen.
Yesu amekuona.
Leo utapona katika jina la Yesu. Leo utafunguliwa katika jina la Yesu. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Jumapili hii ni Jumapili yako. In Jesus name. Hallelujah. Biblia inasema hivi katika mstari wa kwanza. Inasema hata alipokuwa akipita alimuona kipofu tangu kuzaliwa kwake. Ina kama huyu mtu alikuwa na shida, lakini tatizo lake alizaliwa nalo. Hii ni tatizo la family background. Family background. Tatizo la kifamilia. Madhabahu za kifamilia. Lakini maandiko yanasema alikuwa ni kipofu. Alikuwa hana uwezo wa kuona. Nini ninachokufundisha katika mstari? Nakufundisha hivi. Unaweza ukawa na maono. Unaweza ukawa na maono na ndoto kubwa. Unahitaji kuwa kitu fulani au mtu fulani huko mbele. Tulipokuwa tunazaliwa tunakuwa wengi tulikuwa na maono makubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na maono makubwa sana, na naamini ndiko nakuelekea. Lakini mmoja hapa na maono au na ndoto ya kazi utakayofanya, mahali utakapokuwa, aina biashara utakayoifanya, aina mke utakayemuoa, aina mume atakayekuoa, aina gari utakayonunua. Ni maono ulionayo, ni ndoto ulionayo, lakini nguvu ya kifamilia inaweza kuzuia usiweze kufikia maono ulionayo, ndoto ulionayo. Power of the family, nguvu ya ukoo inaweza kuzuia mahali unapotaka kufika usiweze kufika, jambo unalotaka kulifanya usiweze kulifanya. Lakini Bwana amenituma, maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mika sura 7 ule mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: adui usifurahi juu yangu, usifurahi juu yangu, adui yangu, maana niangukapo nitainuka tena, likianguka huwa silali hapo hapo, lina tabia ya kunyanyuka tena. Hata kama nilianguka mwaka jana, sikuweza kulala pale pale, mimi nina tabia ya kunyanyuka. Hata kama umeanguka mara ngapi, amka, songa mbele. Maandiko yanasema ya kwamba nijapokaa gizani, Bwana atakuwa ni nuru yangu. Nimekuja kukwambia hiyo nguvu ya kifamilia inakuzuia leo inavunjika katika jina la Yesu. Leo inavunjika kwa jina la Yesu. Nguvu ya ukoo inakuachia kwa jina la Yesu. Nguvu ya baba yako inakuachia kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya ukoo inakuachia kwa damu ya Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Linatangaza juu ya madhabahu za baba yangu, juu ya madhabahu za ukoo, nguvu ya kifamilia iliyonizuia nisifikie maono yangu, nisifikie ndoto yangu, kwa damu ya Yesu navunja kila madhabahu. Madhabahu pasuka, madhabahu pasuka, madhabahu pasuka, sema pasuka, sema pasuka, sema pasuka, sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, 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 pasuka, pasuka, karaseketetea salarosa.
Pasuka niachie.
Sikiliza mpendwa, unaweza ukawa na maono, ndoto kubwa, lakini nguvu ya kifamilia inakwambia unaenda wapi? Unaenda wapi? Hii ndio ile ambayo inaleta family pattern. Family pattern maana ni mambo yenye mfanano. Kama wajaolewa wote wajaolewa. Kama ni kuachika wote wanaachika. Kama ni kansa wote wana kansa. Kama ni kisukari wote wana kisukari. Kama ni pressure kila mmoja anakufa na kisukari. Kama ni ugonjwa wa pumu wote wanakufa katika ugonjwa wa pumu. Unaweza ukawa na maono, ndoto, lakini nguvu ya kifamilia inakuuliza unaenda wapi? Kwenye huu ukoo hakuna aliyefika chuo kikuu.
Kwenye familia hakuna aliyejenga. Kwenye familia hakuna aliyenunua gari. Kwenye familia hakuna aliyenunua kiwanja. Kwenye familia hakuna aliyefika mbali. Ni power of the family, nguvu ya ukoo inaweza kuzuia. Una maono makubwa ndani yako, una maono makubwa, una ndoto, lakini ndoto unazozifikie. Nimekuja kukwambia leo unachomoka katika jina la Yesu. Leo unachomoka katika jina la Yesu. Leo inakuachia katika jina la Yesu. Leo inakuachia kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa damu ya Yesu. Utafikia ndoto yako kwa jina la Yesu. Maono yako itafikia katika jina la Yesu. Utafika unapotaka kufika. Utakula unachotaka kula. Utajenga ile nyumba unataka kujenga. Utanunua kiwanja unachotaka kununua. Utafanya kazi unataka kuifanya. Sema tena kwa jina la Yesu, naigeukia madhabahu ya baba yangu. Sema naigeukia madhabahu ya baba yangu inayonizuia nisifikie ndoto ya maisha yangu. Natangaza kwa upako huu, pasuka, pasuka, sema pasuka, sema pasuka. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Fire, kila mmoja omba. Fire, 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 fire. Kila mmoja fire, kila mmoja fire, kila mmoja fire, kila mmoja pasua kila madhabahu za ukoo wako, madhabahu za ukoo wako, madhabahu za baba yako, madhabahu za baba yako. Pasuka, pasuka, pasuka. Rakatakata, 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 rakatakata. Pasuka, pomoa, pomoa, pomoa. Fire. Enda mpaka nyumbani kwenu, enda mpaka mahali baba yako alikotoka. Piga, pasuka, piga, pasuka, piga, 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 pasua, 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 pasuka, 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 pomoka, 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 pomoka. Shakataya, lekeseketea, rakatakata, rakatekesekete, pamoja, kagate, pagaseketea, pasuka, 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 pasuka. Liache nifanikiwe, liache nijenge, liache niolewe, liache niwe na watoto, liache, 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 liache. Sheketekata, saka, katakata, takashokata. Liache niolewe, liache niwe na kazi, liache niwe na kazi, liache, liache. Leo madhabahu ya baba yangu, leo madhabahu ya baba yangu, leo pasuka, pasuka, break, break now. Shabarabosa. Unasema hivi, alipokwisha kusema hayo, akatema mate chini, akayafanya kuwa tope kwa yale mate, kisha akampaka kipofu tope la macho. Just imagine, mtu ni kipofu, haoni, Alafu unachukua udongo unautemea mate, alafu unaushindilia kwenye macho. Imagine aina muujiza kama huo. Mtu ana shida ya macho, kama unafikiri na kudanganya, acha kavumbi kamoja tu au kamdudu kadonjo kaingie kwenye jicho lako, usikie namna unavyosikia utamu, namna ilivyo raha. Likamdudu kadogo kameingia kwenye macho, lakini Yesu yeye anachukua udongo, anautemea mate, anaufinyanga, alafu anamjazia kwenye macho. Lile ninachokwambia, ili iwe tamu, ili iwe nzuri, lazima iwe mbaya sana. Ili iwe nzuri, lazima iwe mbaya sana. Ndio maana Yesu aliamua, rafiki yake Lazaro amefariki, alikuwa anaumwa, lakini hakwenda kumjulia hali, akapotezekana kupata zile habari. Yule Lazaro akaja akafa. Alipokufa hakwenda hata kwenye mazishi yake, akapotezea. Akaenda baada ya siku tatu. Kwa nini alienda baada ya siku tatu? Alikuwa anasubiri hali ya yule mtu iwe mbaya sana, iwe mbaya sana. Tatizo lako linapokuwa baya sana, hapo ndipo Yesu anapojitokeza, ndipo anapoonekana. Yamkini ungepona na paracetamol, ungesema paracetamol za Mount Meru ndizo zilizoniponya, au ungesema kwamba umepona kwa ajili ya dawa za Seliani. Lakini Yesu anaacha yako iwe mbaya, uzunguke mji mzima utafute tiba, lakini tiba ikosekane. Hapo ndipo Yesu anapoingia ulingoni, ndipo unapoanza kumwona akiwa anatenda miujiza. Nimekuja kukwambia, I don't know tatizo lako ni kubwa kiasi gani, lakini leo unapona katika jina la Yesu. Leo unapona kwa jina la Yesu. Leo unafunguliwa kwa damu ya Yesu. Leo unamwona Bwana kwa damu ya Yesu. Malango yako yanafunguka leo, njia zako zinafunguka leo, kazi unaipata leo, si kwa hii mwaka ujao, na kwa hiyo mwaka huu hela inaingia kwenye mfuko wako, na kwa hili kama Bwana ishivyo, si kwa hili mtaji mwaka kesho, na kwa hiyo mwaka kabla yaisha, una kazi mikononi mwako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa damu ya Yesu. Pokea milango iliyofunguka machoni pako. In Jesus' name. In Jesus' name. My God, sikiliza. Kwa nini Yesu alichukua tope? Ina maana kwamba anamrudisha to the origin, anamrudisha kwenye chanzo. Mwanadamu alitoka kwenye ardhi, kwenye udongo, kwenye uumbaji, kashika udongo, bali anamrudisha katika hali yake ya mwanzo, hali yake ya mwanzo. Ulipozaliwa, ulizaliwa na figo zinafanya kazi, moyo unafanya kazi, viungo vyote vinafanya kazi, kiuno kinafanya kazi, tumbo linafanya kazi. Abruptly hapo katikati mambo yamekuja kukuharibikia. Wamekunyang'anya figo, wamekupa figo feki. Wamekunyang'anya macho, wamekupa macho feki yenye mwasho. Wamekunyang'anya moyo, wamekupa moyo unayepanuka. Lakini Yesu anakurudisha kwenye asili yako, kwenye moyo wa kwanza, figo za mwanzo, tumbo la mwanzo, afya ya mwanzo. Pokea katika jina la Yesu. In Jesus' name. Healing now. Natamka juu yako, uwe hai katika jina la Yesu. Uwe hai katika jina la Yesu. Uwe hai kwa damu ya Yesu. Uwe hai kwa damu ya Yesu. Uwe hai kwa damu ya Yesu. Pokea macho mapya, pokea figo mpya, pokea moyo mpya, pokea tumbo jipya, pokea kichwa kipya, pokea kiuno kipya, pokea mifupa mipya, pokea katika jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, Sema nimepona, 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 nimepona. Tumbo limepona, figo zimepona, moyo umepona, figo zimepona, damu imepona, kiuno kimepona, maumivu toka, sema toka, maumivu toka, maumivu toka, toka, uvimbe toka, sema toka, sema toka, sema achia, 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 sema achia. Shandarabados. My God, my Father. My God, my God. Yes, my Father. Zaburi inasema hivi 90:14 ya kwamba utushibishe fadhili zako asubuhi. Utushibishe fadhili zako asubuhi, sio jioni, asubuhi. E Bwana, utushibishe fadhili zako asubuhi, sio mchana wala sio miaka 30. Sitaji kupanda ndege nikiwa na miaka 90. Lakini miaka 90 siwezi hata kupanda ngazi kuingia kwenye ndege kwenda China. Bwana, nishibishe asubuhi. Sihitaji kununua kiwanja nikajenga nikiwa na miaka 100. I need it now. Nahitaji sasa, wala sio kesho. Ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kuinuliwa ni sasa. Saa ya kujenga ni sasa. Saa ya kununua viwanja ni sasa. Sema ni sasa. My God, my God. He. He. Sasa mwanangu, unataka kufanikiwa sasa. Ufanikiwe sasa. Ufanikiwe sasa. Amen. Sio kwamba sasa hivi ndio unakula mboga za majani. Wazungu wanakuitaga vegetarian. Yaani ni mboga ya mboga za majani. Wakati mmoja kufanikiwa unakula nyama. Una miaka 100 kibogoyo. Sasa. Sasa. Upande ndege sasa. Sasa. Hallelujah. Amen. Na kuna wengi wetu hata ndege hatujui kuiona. Tunaionaga kule juu. Tunataka tupande juu sasa. Sasa. Amen. Hata kibabe tupande bobandi ya Magufuli. Tutumbukie Dar es Salaam sasa. Amen. Sio unasikia kwa habari, vyombo vya habari. Sasa. Amen. Bwana apewe sifa. Sio kama kuja kujenga ushachoka. Hey. Ni sasa. Nani alikwambia kwamba vijana hawezi wakajenga? Vijana wengi wanajenga. Wanunua viwanja wanajenga hata kabla hawajaoa. Anao mke anapeleka nyumbani kwake, sio mahali alipopangisha nyumba yake. Mambo ni sasa. Sio wokovu ni sasa. Amen. Ndio maana mtu akasema nishibishe fadhili zako asubuhi, sio jioni, asubuhi. Nataka nione baraka asubuhi, nataka nione mafanikio asubuhi. Nipone sasa. Sema napokea katika jina la Yesu. Hallelujah. The God. Twende katika mstari wa 7. Mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema hivi. Akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Imagine huyu ni kipofu. Kwanza amefanya tatizo lake limekuwa baya zaidi, amemjaza matope kwenye macho, alafu anamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu. Imagine kipofu hajui njia ya kwenda kwenye birika la Siloamu liko wapi. Nilitegemea ya kwamba angelimshika mkono Amuongoze mpaka kwenye birika la Siloamu. Lakini yeye anamwambia nenda kanawe. Kutoka pale alipokuwa hajui njia, lakini kikubwa anatakiwa alifikie birika la Siloamu. Lini nachokwambia, jamaa anapita aidha ni kwenye makorongo anapita, aidha ni kwenye msitu anakatisha anapita. Pasipo na njia pana njia. So long as Bwana amesema pana njia. Yesu akisema utanunua gari, iwe kuna njia hakuna njia, njia itapatikana. Upite korongoni kwenye vichaka utafika pale. Na mimi nataka niko pasipokuwa na njia pana njia. Pasipokuwa na njia pana njia. Pasipokuwa na ramani pana ramani. Pasipokuwa na ramani ya kazi, ramani ya kazi itaonekana. Ramani ya biashara itaonekana. Ramani ya kwenda China itaonekana. Chochote ambacho Mungu amechokwambia, kama Bwana amesema kwamba utafanikiwa, utafanikiwa tu. Utafanikiwa tu. Utafanikiwa. Imagine, jamaa anaambiwa nenda katika birika la Siloamu. Mtu akumuongoza hamna. Yamkini alikuwa anapita kwenye majani kama hapo. Haoni njia. Anauliza, jamani, hivi ile birika liko wapi? Anaambiwa bwana, nenda kushoto. Jamaa anapapasa anakwenda kushoto. Lakini mwisho wa siku akafikia lile birika. Na maandiko anasema kwamba alipolifikia akanawa. Maandiko anasema akarudi akiwa anaona. Akarudi akiwa anaona. Bwana akisema utafanikiwa, wewe liamini hilo neno, nitabarikiwa, nitafanikiwa. Usiangalie hela iliyoko mfukoni kwako, na mkini mfukoni ni empty. Empty. Huna lolote wala chochote mwanangu. Empty. Hata ukikanyaga nyanya za watu sokoni, inabidi wakupe kazi. Wakupe kazi pale. Sionaga mtu ameingia kula hotelini, unafikiri una hela, ghafla unaenda kushika mfukoni, mbona sina hela? Inabidi wakupe kazi ya kupasua kuni. Ndio gharama kulipa kile chakula. Maana huna hela. Bwana akikwambia kitu, kiamini hicho. Usiangalie kile kilichopo mfukoni. Wengi wetu tunaangalia kile kilichopo mfukoni. Wewe amini. Vitu vingine tunaongea kwa imani, lakini vinatokea. Juzi nikawa naambia rafiki yangu, kamwambia hivi, unajua nilikuwa kanisani, nikawatangazia ndani hizi wiki mbili, wote mnakumbuka hapa, ndani hizi wiki mbili hizi, ile jengo tunalipaua. Sikuwa na hela. Hela ilikuwa ijai. Nikashangaa bwana mmoja ambaye ni mwanajeshi, rafiki yangu, kanipiga simu, baba uko wapi? Kaambia niko kazini. Kaniambia naomba nije kukuona. Kaambia okay, karibu. Akaja. Alipokuja akaniambia, baba, nataka nifanye kitu pale kanisani. Nikamwambia Mungu, umekuja kwenye muda mwafaka. Haleluya. Umekuja kwenye muda mwafaka. Na mimi na shida. Kwa hivyo akachukua hela akanijazishia. Pale pale akatoa shilingi 300,000 akanipa. Haleluya. Hela ikatimia. Lakini hapa nilikuwa naongea tunapaua ndani ya wiki mbili, lakini hela si. Haleluya. Bwana akisema, amini lile neno alilolisema. Akisema umepona, pale pale nyanyuka, anza kutembea. Usiendelee kukalia hicho kiti. Unapoendelea kukalia hicho kiti, ndio tatizo lako linazidi kuwa zito na gumu juu yako. Akisema inuka, tembea, inuka, anza kutembea. Pengine anaweza akakutamkia au kasikia ndani yako sauti na kwamba simama, tembea. Unaposikia sauti, nyanyuka, anza kutembea. Sasa wengi Bwana anakuambia kitu, lakini unaanza kuhoji, hivi ni kweli? Hivi ni kweli?
Hivi ni kweli? Oh my God. Hallelujah. Naomba tuende katika mstari mwingine. Tuende katika mstari wa yanasemaje?
Maandiko yanasema, basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Wakasemaje? Mbona huyu ni kama yule alikuwa ameketi akiomba?
Wengine wakasema, ndiye.
Wengine wakasemaje? Wengine wakasema ndiye.
Wengine wakasema, la, lakini amefanana naye.
Wengine wakasemaje? La, lakini kama amefanana fanana naye.
Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye.
Yeye mwenyewe akasemaje? Akasema mimi ndiye. Imagine, huyu ni kipofu, alikuwa amekaa tangu alipozaliwa. Huyu bwana alikuwa ni mtu mzima, akiwa anateseka, anaongozwa, alikuwa ni omba omba, hana mbele wala hana nyuma, hana mtu wa kumsaidia. Mshukuru Bwana kwa kuwa una macho, lakini macho, siku moja ukafunga macho ukatembea kutoka hapo mpaka pale tempo, ndipo utakapojua faida ya hayo macho. Lakini mtu akiondoa haya macho, kila kitu unahitaji msaada. Hata direction kwenda toilet unahitaji mtu akuelekeza kwenda toilet. Kwenda mahali popote unahitaji msaada. Hakuna kitu muhimu kama macho. Na Biblia inasema Bwana aliteseka tangu alipozaliwa, akiwa na hiyo hali, akiwa ni omba omba, kila mtu mwenye kuhitaji msaada. Lakini siku moja Yesu akamwona. Alipomwona tatizo lake likaisha, akaenda akaenda katika birika la Siloamu. Aliporudi, Biblia inasema ya kwamba wale waliokuwa wanamfahamu walipomuona kwa mbali, bado akasema, je, huyu ndiye au siye? Wakaanza kujiuliza maswali. Imagine mtu ambaye umekuwa naye muda wote, siku zote mko naye, mna chat, mnaongea, lakini leo unakuja kuhoji kwamba huyo ndiye au siye? Mbona kama ni mwingine, lakini ni yeye. Mwingine anasema hapana, huyu si yeye, huyu mbona ni Alex? Alex bwana, mbona alikuwa mweusi mweusi, lakini limeanza kuwa kama lizunguzungu. Mbona Alex tunamfahamu alikuwa ni mwembamba, lakini huyu ni kama mnene hivi. Ndivyo wanavyoanza kuwa na maswali. Yesu anapoanza kukutendea muujiza, hata Yesu mwenyewe walianza kuhoji, mbona huyu ni kama yule mtoto wa mzee Yese? Mwingine anasema huyu siye, mwingine anasema huyu ndiye, mwingine anasema huyu siye. Wanaanza kuwa na kauli tata. Mungu anachanganya ndimi zao, lakini wewe ndiye. Hata Yesu mwenyewe alimwambia Judas Iscariot, mimi ndiye. Hata wale walikuja kumkamata akawaambia mimi ndiye. Lakini mara kwanza walimuuliza, tunamtafuta Yesu Mnazareti. Yesu akasema mimi ndiye. Mbona nimekuwa na nyinyi muda wote mnanifahamu? Mbona Yuda mnanifahamu vizuri sana? Mbona mnaanza kuniuliza? Sura yako itabadilika, maisha yako yatakapobadilika wataanza kujiuliza, maana utabadilika muonekano wako, tembea yako itabadilika, kula kwako kutabadilika, labda unavyovaa kutabadilika, shule ambazo watoto wanazosoma, kila kitu kitabadilika. Wataanza kujiuliza, hivi huyu ndiye yule tulikuwa tunasoma naye shule ya msingi? Lakini utaambia mimi ndiye. Utaanza kuona watu ili wapost kwenye status yako, kwenye Facebook, WhatsApp au Instagram, watu wanaanza kuuliza, hivi wewe ndiye tulikuwa tunasoma na wewe? Ina kwamba umeanza kuwachanganya na bado haijanoka, utawachanganya sana mpaka watu wataanza kukukimbia. Kuna watu ambao walikuwa wamekuzoea, wanakuona kesho mtu wa kawaida sana, mara ulikudharau jinsi ulivyokuwa unaishi na mmeo. Bwana atakapobadilisha maisha yako, wataanza kujiuliza. Wengi watasema ya kwamba hata huyo mama tulipangisha pamoja naye, tulipangisha naye pale Mateso, lakini mbona ni kama ni yule. Mungu Mambo yako yatabadilika katika jina la Yesu. Ishu yako itabadilika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Hey. Mungu akikubadilisha, hata kutembea kwako kunabadilika. Haleluya. Mpaka kutembea kwako kunabadilika. Hey. Kunabadilika. Kabla mambo hayajabadilika. Hey. Sio kama mtu ambaye maisha hayajabadilika. Yaani miguu inakuwa kama kicheche, haina break. Ukikatiza mitambo hapo unashangaa. Hivi hii miguu imewekewa spring nini? Lakini mwanangu maisha yako yakibadilika, hey, unaingia kwa nyodo. Kuingia kwa nyodo sio dhambi. Ndio mtindo mpya. Ndio unatokelezea ili watu wajue huyu bwana amekutana na mtu mwingine. Mambo yamebadilika. Haleluya. Wanatembea kwa nyodo. Amen. Kama labda uko mjini, kama mambo yako hayajabadilika, kama jasho limekutoka unafuta hivi. Lakini mambo yakibadilika, unajikongota taratibu. Haleluya. Baka mambo yameanza kunyooka. Amen. Mambo yameanza kunyooka. Hata ujifutaji hivi. Sio mwananga jinsi bibi harusi na bwana harusi wanavyofuta. Wanakunguta taratibu. Siku moja nilienda kwenye harusi moja, nilikuwa na maapostolo. Sasa nikaona kama jasho linamtoka. Nikachukua kitambaa. Nilipoanza hivi akaniambia, "Ah, sio hivyo. Sio hivyo, unaharibu. Unafanya hivi." Sema, "Ah, kumbe tunafanya hivi. Leo ni siku nyingine." Haleluya. Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Hata pale nyumbani yenyewe. Unashangaa nyumbani kwako mtu anaingia kama toilet. Mambo yakibadilika. Hey, viatu anavivulia huko kwenye geti kuu pale. Hey, kule ndiko anakovulia. Aliingia nyumbani kwako sebuleni ni full adabu. Full adabu. Ndivyo Bwana anavyofanya. Baadhi wanaanza kujiuliza, hivi yule ndio yule yule au kuna mwingine? Mbona kama ni yule tulikuwa tunasoma naye shule ya msingi Ngarenaro? Lakini amebadilika yule bwana amebadilika. Amebadilika sana. Na maandiko anasema Yesu alipomtendea muujiza, ndugu zake wenyewe wakaanza kuwa na maswali mengi. Asema hivi huyu ni yeye au siye? Inawezekana kuna mahali amekwenda, ameenda kutafuta nguvu nyingine tofauti, sio yule tunayemfahamu. Wengine watakupakazia, wanasema huyu mama huyu kashajiunga mahali fulani, yamkini huyu ni Freemason, huyu ni Freemason. Mpaka unaanza kujiuliza hivi Freemason wameijuaje? Hao washawahi kwenda kwa Freemason, wanajua Freemason walivyo au vipi? Lakini kabisa mtu kamekazana kabisa, huyu mama ni Freemason kabisa, yule baba ni Freemason kabisa. Why? Maanake kile walichokuwa kitegemei kimetokea juu yako. Watu ni wabaya sana, watu ni wabaya sana. Unaweza ukaona mtu anakuchekea, lakini ndani ya moyo wako ni mbaya. Ogopa mtu maishani mwako ambaye mbele anakuchekea, yaani kwa nyuma anachukua kisu anakuchoma, alafu anajitokeza mbele yako anaanza kukuchekea. Huyo mtu ni mbaya sana, ni muuaji. Na watu wengi ndivyo alivyo. Kwa nyuma anaweza kukuchoma kisu, lakini baadaye anakuja mbele yako anaanza kukuchekea. Hey, shoste, hey, shoga, hey, mwaya, hey, jimwae mwae basi, jimwae mwae. Lakini ndani yake mtu mbaya sana, mbaya. Simwamini mwanadamu, mwamini Mungu peke yake aliye juu. Siamini sura ya mtu, maneno yanayomtoka, meno yake anayetoa mbele yako, usiamini kabisa. Mgeuze mara 10. Geuza, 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 geuza mpaka umkaribishe mtu karibu na wewe, mgeuze hata mara 10. Mpe hata miaka 5 ndio muamini. Yaani hapo hapo wewe pia unaanza Kama sijui una hamu na marafiki, bana wapo. Kama una hamu sijui na marafiki, talia mwanangu, talia, talia. Ogopa mwanadamu. Kuna watu ndani ya mioyo yao wanapoona tunatembea na mume wako, roho zinawauma na wauma. Asubuhi unaamka vizuri, unapeleka watoto wako, unaenda kazini, roho zinawauma. Ukiona tumeweka hapo kibanda chako unauza, roho zinawauma. Watu ni wabaya sana, watu ni wabaya sana. Mimi nishaondoa imani kwa mwanadamu, imani yangu naiweka kwa Bwana peke yake, kwa Mungu peke yake ndiko nakuweka imani yangu. Wewe pia weka imani yako kwa Mungu, usiweke imani kwa wanadamu. Wanadamu kesho na kesho kutwa wamekusaliti. Hata yule ulikuwa udhani baadaye. Mimi naeleza ukweli, naeleza ukweli. Mimi na wafanyakazi wengi, zaidi ya 50. Lakini siku moja wakawa kwenye kikao, sikuwepo, wakajirekodi wote 50. Nilipoanza kusikiliza ile clip, ndipo nilipogundua mioyo ya wanadamu. Hey. Kama mtu kana kuchekea kabisa, kamekomaa kana kuchekea kabisa, mtumishi, mtumishi, mkuu, mkuu, lakini kabaya, kabaya, sumu mbaya. Ndio maana nakwambia, unasikia mtu anakuchekea, lakini ndani ya moyo wako ni mbaya. Kuwa makini na watu wanaofanya nao kazi. Kuwa makini na watu wanaofanya nao kazi. Kuwa makini na watu waliokuzunguka. Sio wote wanaokuzunguka ni wema. Kuna wachache ambao ni wema, lakini wengine ni wabaya. Kingine kanakuja kanakuchekea, kumbe kanakuchota maneno, kanapeleka mahali. Kanakuchota maneno, kanakupeleka mahali. Kakija kanakuja na mada moto moto. Na wewe mwanangu unajiachia. Hey. Unaachia mpaka na yote nyumbani kwako. Kanakuchota, kanaenda kanamwaga mahali sumu. Ndio maana nikwambia, juzi nilikuwa naombea mambo ya maapostoli katika makanisa yetu ya kilokole. Tunasema kwamba tuna vikundi vya maombi na maombezi. Kwa tunakutana labda Jumanne, tunashikana mikono. Pa, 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 pa. Simoni, sema shida yako ni nini? Mimi shida yangu ni ada tu. Tumwombee Simoni. Pa, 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 pa. Tunakulana sisi kwa sisi. Akitoka hapo, hey, mtaa mzima, Simoni hana hela. Simoni anapozurura mtaani hana hela, hana ada. Tumaga anazugazuga hapo mtaani, haendi chuoni. Wengine, shida yako nini? Bwana, shida yangu mke wangu bwana ni shida kichomi balaa. Tumwombee Michael. Baba, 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 baba. Kutoka hapo, aya, ya Michael ana mke mbaya. Ya. Kwa vikundi pia vya maombi na maombezi kwenye makanisa yetu ya kilokole ni shida. Amen. Tafuta mtu ukimshirikisha jambo huwezi kulisikia mahali popote, analipeleka juu mbinguni. Mwingine atakwambia niombee. Halo mpendwa, niombee. Unasikia anakwambia, yani nakuombea sana. Mpendwa mwenzangu, nakuombea sana. Lakini kiuhalisia hakuombei. Hakuombei. Ndio walokole walivyo. Anakuambia, yani mpendwa, nakuombea sana. Yani nakuombea sana. Lakini kiuhalisia hajitenga hata dakika nusu saa, hata dakika 10 kwa ajili ya kukuombea. Haja kutenga muda. Uwe na mtu ukimshirikisha jambo ana mzigo na wewe, na hawezi akalipeleka kwa mtu mwingine. Uwe na tabia ya madaktari. Daktari unaenda unajieleza shida yako. Mimi dokta, mimi bwana, mimi na ukimwi. Anakupima una HIV. Lakini hamna siku hata moja utamsikia daktari anapenyeza taarifa zako ya kwamba yule mgonjwa pale ana HIV.
Hamna, anabaki nalo moyoni. Hizo ndo kanuni za daktari, sawa na watumishi wa Mungu, na sawa pia na wewe pia kama muumini pia lazima uwe na kifua cha kubeba, cha kubeba, sio kutangaza na kumwaga sumu. Amen. Bwana apewe sifa. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Mchana wa leo Bwana nakuamini. Mchana wa leo naamini nguvu zako, naamini uwezo wako. Siku ya leo maisha yangu yanabadilika, maisha yangu yanabadilika, afya yangu inabadilika, maisha yangu yanabadilika, afya yangu inabadilika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho yoyote ambaye ni king'ang'anizi iliyeapa juu ya maisha yangu ya kwamba kamwe sitakuwa na furaha, kamwe sitafanikiwa, hiyo roho king'ang'anizi inayeng'ang'ania afya, inayeng'ang'ania uchumi wangu, ya kwamba kamwe nisije nikainuka, nisije nikastawi, leo katika jina la Yesu natangaza ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kila roho, kila ufalme, kila mamlaka leo kwa jina la Yesu zinapiga magoti, zinapiga magoti na kuondoka. Kila roho ya mateso juu ya maisha yangu leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka, leo inatoka. Ewe roho, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu. Kila lekana simame. Inua mikono yako juu. Unapona, unafunguliwa, milango inafunguka machoni pako leo. Leo ni siku yako. Bwana amekuona, Bwana amekuona, Yesu amekuona, Yesu amekuona. Leo unapona kwa njia nyepesi. Inua mikono yako, funga macho, funga macho. Wakati naomba, watumishi watapita katikati yenu, watakuwa wanasaidia, watakuwa wanawasaidia kwa kadri Roho Bwana anavyoongoza. Utaweka mikono juu yako, utaweka mikono juu yako. Lakini binafsi nataka uombe kwa mzigo, nataka uombe kwa mzigo, nataka uombe. Hapo lipo utatoka, utaanza kuzunguka na kuomba, utaanza kuzunguka na kuomba. Usikae katika eneo moja. Saa ya kuomba imefika. Usikae eneo moja. Taka upite uombe, taka tuombe, nataka tuombe. Watumishi watapita kama nilivyosema, watawasaidia baadhi yenu kwa kuwekea mikono. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Ninapoanza kuomba, ninapoanza kuomba, mbingu ziniunge mkono, mbingu ziniunge mkono, malaika waniunge mkono. Nazama katika ulimwengu wa roho, nazama katika ulimwengu wa roho, nasafiri katika ulimwengu wa roho, la kwenda hadi kwenye chanzo cha tatizo langu, laenda kwenye chanzo cha tatizo langu, chanzo cha madeni, chanzo cha umaskini, chanzo cha huu ugonjwa, chanzo cha huu ugomvi, chanzo cha hili teso. Nasafiri katika ulimwengu wa roho, nakiendea chanzo cha hili teso, chanzo cha hii hali niliyonayo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasafiri kwenye ulimwengu wa roho, na kwenda kwenye vyanzo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa, navunja, nang'oa, navunja, Nenda kwenye chanzo, nenda kakamata hiyo leo, nenda kalipue, lipua hiyo leo. Kamata hao ni wachawi, kamata, funga, funga matita, chukua kamba, funga, kamata moja moja, funga, piga, piga, lipua, tembea, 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 washa, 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 funga, kamata, kamata, tembea, yule watu wanatembea, acha kuganda sehemu moja, saa ya maombi, saa ya vita, kamata, teka, teka hiyo roho, uliona roho mfano wa paka, uliona kwenye ndoto, hiyo roho kamata hiyo, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, funga, piga, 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 lipua, piga, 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 chinja leta nyama usiofahamu wadudu hao, kamata, piga, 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 usichoke, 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 usione watu wanachoka, usichoke pea rapakataka tetetetete ratatatata, piga moto na Yesu, pendua, pendua, pendua viti vyao, pendua, geuza, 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 geuza meza zao, pendua, pendua, ingia kwa nyumba zao, kamata meza, geuza, pendua, kamata uzee wao, ilizi zao, choma, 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 choma ilizi zao, polisi moto, choma, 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 choma. Fire, fire, fire. Acha nyota, acha nyota yako, acha nyota, acha jina lako. Wanatembea na jina lako, wamelinda kwenye pochi zao, wanatembea na jina lako kwenye pochi zao. Piga, piga. Moto Yesu. Rapakateketete. Sikia. Isaac njoo. Isaac njoo. Isaac bado lipo. Isaac njoo. Sikiliza. Koja niwape ushuhuda tu mdogo wa Isaac, ushuhuda alionishirikisha wiki hii, na nikawa nimeomba pamoja naye. Aliota usiku. Umefanyaje?
Niliota nimelishwa vitu kwenye chakula kwenye njia ya ndoto.
Kwa njia ya ndoto. Kwa hivyo alikuwa amelala, akaota amelishwa chakula, kuna chakula na kila, lakini alipokuwa anakula akashangaa nini kimetokea.
Hicho nilichokuwa nimelishwa kwenye njia ya ndoto nilikuta asubuhi kimekwama kwenye koromeo, yaani hakisogei.
Asubuhi anaamka anashangaa hicho kitu kimekatalia kwenye koo, wala kisogei. Anakunywa maji, anakula chakula, kile kinapita, lakini kile cha adui kimekaba kwenye koo, kimekaba kwenye koo. Hii ndio faida, hii ndio faida. Baadaye tutaomba. Hii ndio faida ya mambo kama haya. Chanzo chochote cha tatizo lako kiwe ni chanzo cha kichawi, leo kinaachia. Wao wanatumia hirizi, leo zinapasuka. Yao ni mafungo ya kichawi, leo tunayapasua. Uwe ni uchawi, chochote kilichofanyika juu yako leo kiharibike katika jina la Yesu. Leo kiharibike katika jina la Yesu. Leo kiharibike katika jina la Yesu. Wanyama ulioota kwenye ndoto ambao wengine ni wanyama wakali, leo tunawaua katika jina la Yesu. Natangaza wafe katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, Sema katika jina la Yesu. Nataka katika dakika tatu zingine zijazo, nataka nione watu wanaomba. Na geuzi ni hema, liwe ni hema la kivita, liwe ni hema la kivita, watu watembee hema la kivita, uwanja wa kivita. Leo watajua hawajui. Walikosea njia kuja kukugusa, walikosea njia kuja kukusumbua usiku umelala, walikosea njia kuja kukuachia ugonjwa huo ambao hueleweki. Umeenda kwenye vipimo na pima, ugonjwa hauonekani. Leo hiyo roho inachomoka. Sema katika jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, navaa silaha, silaha za kivita, navaa silaha, silaha za kivita, nasonga mbele kukabili vita. Roho yoyote iliyo hapa juu yangu kupigana na mimi, naisogelea, naikabili, naikamata hiyo roho, roho mfano mnyama, roho mfano mwanadamu, lakamata hiyo roho, lakamata hiyo roho, lailipua, lailipua, lipua, piga, lipua sasa. Omba, omba, fire, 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 kamata, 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 huyo alileta chakula, kamata, huyo alileta chakula, huyo kamata, huyo mganga, kamata, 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 piga, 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 lipua, fire, kamata, kamata, songa mbele, chukua hatua, songa mbele, lina upanga huo, lina upanga, peleka moto, kamata moja moja, ua, piga, ua, hiyo roho hiyo, hiyo roho hiyo, hiyo roho hiyo, chomoka, chomoka, inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inachomoka, moto, moto, moto juu yao, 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 moto juu yao. Leo mnakufa. Piga, ua, ua, ua wote, ua wote. Nenda kijijini kwenu, nenda kwenye familia, nenda eneo unalofanyia kazi. Kamata, kamata, piga, kamata, kamata, piga, kamata, kamata wote, kamata, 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 hiyo roho hiyo, kamata, kamata hiyo roho, piga, piga, ua, piga, ua, hiyo roho ife leo, hiyo roho ife leo, hiyo roho ife leo, hiyo roho ife leo, hiyo roho inakufa leo, la inakufa, unaiua hiyo roho, unaiua hiyo roho, hiyo roho inakufa leo, piga moto Yesu, moto Yesu, bado dakika moja, bado. Shika mwenzako mikono, shika mwenzako mikono. Mtumishi, nisaidieni kupita katikati yao. Baba, unisaidie kuweka mikono kwa baadhi ya watu. Shika mwenzako mikono, funga macho, mshike mwenzako mikono, mikono miwili. Sema katika jina la Yesu, nasimama mbele yako kama mtumishi wa Bwana. Bwana amenituma kwako kukutangazia uhuru wako, uhuru wako, uhuru wako.
Chochote kile kinachokutesa, na kiamuru hiyo roho ipige kelele ikuachie. Hiyo hali unayesikia inayokutesa, la iamuru itoke, la iamuru itoke. Leo unafunguliwa, leo unapona, leo unapona, leo unapona, leo unapona, leo unapona. Takapomaliza natamani nione unatikisa mikono yake, tikisa mikono yake, achilia moto ndani yake, achilia nguvu za Mungu ndani yake. Bomoa kila vifungo, bomoa kila nira, bomoa kila kitu. Natamani ufunge macho, safiri, utaona kama kuna nguvu inamtesa, tapiga kelele, itatoka. Hiyo hali itatoka, itatoweka juu yake. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, madhabahu ya baba yako inakutesa, madhabahu ya baba yako inakutesa, hilo jini, hiyo roho, la toka, la toka. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Washa, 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 washa. Washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto. Washa moto ndani yake. Puliza moto. Peleka moto. Peleka moto. Peleka moto. Peleka moto. Peleka moto Yesu. Peleka moto Yesu. Peleka moto, peleka moto. Peleka moto ndani yake. Piga hiyo roho, piga hiyo roho. Peleka moto Yesu. Peleka moto, peleka moto. Washa, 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 washa. Washa, vunja. Piga, vunja. Piga hiyo roho. Vunja kwa damu Yesu. Vunja kwa moto. Roho toka. Chomoka. Chomoka toka. Chomoka toka. Roho toka. Chomoka. Piga toka. Piga toka. Piga toka. Piga hiyo roho. Piga toka. Piga. Piga. Piga kelele ondoka. Piga kelele ondoke. Piga kelele ondoke. Moto. Moto. Aya, chomoka. Aya, fire. Chomoka. Yes. Chomoka. Kimbia roho. Pepo. Toka. Pepo. Toka. Hiyo roho inachomoka hiyo. Hiyo roho ya kikanga. Hiyo roho ya kichawi hiyo. Aya. Moto. Aya, toka. Kimbia. Kimbia. Vunjika. Toka. Piga kelele ondoke. Piga kelele ondoke. Piga kelele ondoke. Leo mnaacha mnaondoka. Leo mnaacha mnaondoka. Hiyo roho inatoka. Hiyo hali inakuachia. Moto Yesu. Moto Yesu. Fire. Moto na damu Yesu Kristo. Radi moto juu ya wagonjwa leo watapata afya. Naweka mkono wangu juu yako na paralyze kila roho ya huo ugonjwa, la paralyze cancer, la paralyze kisukari, la paralyze pressure, la paralyze kila maumivu yashindwa kufanya kazi. Hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, toka, toka, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, toka utosi hadi unyayo, pokea moto, toka utosi hadi unyayo, pokea moto, chomoka, chomoka, toka, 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 sema achia, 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 moto, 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 Yesu, moto, Yesu, toka, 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 toka.
Pasuka leo. Pasuka. Pasuka. Pasuka kila kifungo. Pasuka. Ndio. Ndio. Moto utapita. Malaika wa Bwana. Peleka moto. Peleka moto. Kwenye mifupa. Peleka
Sadaka yako juu. Yatosha, hatateseka tena, hatalia tena, hatatabika tena. Njia mliyoipita ya mateso, leta ukomo katika jina la Yesu. Kwa damu na moto mwana kondoo, laweka ukomo katika jina la Yesu. Laweka ukomo katika jina la Yesu. Nafungua ukurasa mpya, nafungua ukurasa mpya, nafungua maisha mapya juu ya kila mmoja. Afurahie maisha yake Bwana, afurahie afya yake Bwana, afurahie maisha yake Bwana, akafurahia ndoa yake, akafurahia kazi yake. Natangaza jambo jipya, naomba jambo jipya kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Thank you Lord Jesus. Tole Bwana sadaka.
Yote
Para baba baba baba. Zekarabarusa. Le paradosa magradaya. Lekeseketete. Raba baba baba. Rikadayabusa. Para.